Kwa watu ambao wamehudumiwa katika banda hili kwa siku kuanzia tarehe 21 mpaka leo tarehe 27 ambapo tumefunga ni takribani zaidi ya asilimia 80. Kwa hiyo tunashukuru kwamba lengo letu la kuwahudumia wananchi limefikiwa. Na wakumbuke tu huu ni mwanzo tu wa kamati hii kufanya kazi, na tutaendelea kuwahudumia kwa kadri ambavyo tutakuwa tunajipanga kuwafikia kwenye maeneo mengine mbali na hapa Moshi mjini.
Ambao wengi walikuwa na changamoto zinazohusiana na masuala ya mirathi, masuala ya ardhi, ndoa, lakini na ukatili wa kijinsia. Yote haya wameweza kuhudumiwa. Na katika hao wapo ambao pia kesi zao ziko mahakamani na bado hazijaisha. Kwa wale ambao kesi zao bado ziko mahakamani, tumewaelekeza kwamba wasubiri kwanza maamuzi ya mahakama, kwa sababu huu muhimili hauwezi kuingiliwa. Kwa swala lile ambalo liko mahakamani tumewarudisha, tukawaambia waende wakashughulike kwanza, atakapoisha basi pale ambapo ataona hajaridhika anaweza kurudi tena tukamshauri. Lakini kwa yale ambayo yalikuwa ndani ya uwezo wa kamati kama nilivyosema awali, yameweza kutatuliwa hapa hapa ndani ya mkoa wetu. Kuundwa kwa kamati hizi ambazo mwanasheria mkuu wa serikali ameziunda zitakuwa na mafanikio makubwa sana kwa wananchi. Na tukumbuke kwamba tumeanza sisi ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa kufanya hii kliniki ya wiki nzima tukisaidiana na kamati hii ya ushauri wa kisheria mkoa. Hii ni kamati ya kudumu, kazi zake zitaendelea kufanyika hapa na kliniki hizi zitakuwa ni endelevu mpaka tufikie wilaya zote na kule kwenye vijiji ambapo wananchi wetu wana changamoto za masuala ya kisheria.
Kesi nyingi zilizojitokeza hapa ni kesi za ardhi, malalamiko ya ardhi. Watu wanalalamika kuchukuliwa ardhi zao, wengine wanalalamika kwamba hawajaridhika na maamuzi ya taasisi ya mahakama. Kwa hiyo tunawasaidia wananchi, tunaonyesha jinsi ya kutengeneza na document na kila kitu.
Unazungumziaje hii utaratibu wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kuanzisha hizi kliniki kwa kila mkoa kwa kuwafikia zaidi ya
Kwa kweli ninashukuru ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa sababu imesaidia sana. Imesaidia wananchi pia wameweza kutatuliwa matatizo yao kwa njia moja au nyingine. Kupata pia njia ya kuweza kuongea na taasisi mbalimbali, kuweza kusuluhisha malalamiko yao. Hivyo na shauri zoezi hili kwa miaka mingine liendelee kuendelea na liwe endelevu, ambapo wananchi wataendelea kupata huduma.
Kwa kweli baada ya kusikiza hizi taarifa za kusaidiwa kwa kisheria kwa watu wasiokuwa na uwezo kwa kusaidia kisheria bure, nimefurahia sana hiyo shughuli kuja kuweza kutoa matatizo yangu. Kwanza nipende kutoa shukrani kubwa kwanza kwa mwanasheria mkuu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na kwa rais wetu mtukufu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuangalia si watu wa hali ya chini ambao tuna matatizo ya kisheria na hatuna uwezo wa kuweza kuweka wanasheria kuweza kutusaidia. Kwanza ninashukuru sana kwa hii semina hii, maana wameweza kutusaidia, tatizo langu limepata ufumbuzi. Ninashukuru sana, naomba kwamba shughuli hii iendelee, iwe endelevu katika mkoa huu, maana shida kubwa katika mkoa wa Kilimanjaro na masuala ya ardhi imekuwa ni tatizo kubwa sana.
Nashukuru sana serikali kwa kutoa watu wa kutusaidia. Nimesumbuka muda mrefu sana kwa hili tatizo. Nashukuru wamenipokea vizuri na ninasaidika vizuri na wamenisikiliza kwa kweli. Naishukuru serikali.